Simba bwana wanaendelea kushusha vyuma, lakini Yanga pia nao hawako nyuma, wanazidi kushusha vyuma.
Wanaendelea kushusha.
Ukiangalia namba ya wachezaji ambao wameondoka pale Simba na idadi ya wachezaji ambao wameondoka pale Yanga, utakuta kwamba wachezaji ambao wameondoka Yanga ni wachache, lakini walioingia ni wengi.
Ndio. Yeah.
Lakini pia kwa upande wa Simba wachezaji ambao wameondoka ni wengi na walioondoka ni wengi na walioingia pia ni wengi.
Ni wengi ndio.
Kwa upande wako unatarajia nini sasa kuelekea msimu ujao kwa hizi sajili ambazo bado zinaendelea hivi sasa?
Naamini kila timu inafanya usajili kulingana na mahitaji, na ndio maana uzuri zaidi, kwa mfano upande wa Simba wanaendelea na kocha wao Fadlu Davids, lakini moja ya vitu ambavyo ni vya kuzingatiwa zaidi ni kwamba usajili anausimamia.
Yes. Fadlu Davids.
Kwa hiyo anahitaji wachezaji ambao yeye ana imani atakwenda nao vizuri, ili mwisho wa siku hata kama ni lawama zije kumwangukia yeye pindi ambapo kutakuwa kunatokeza tatizo.
Okay.
Unaona usajili ambao umekataliwa chini yake ya kwa sababu anahitaji kuwa na wachezaji ambao yeye watamsaidia kwenye mfumo wake.
Wa Miraji Abdallah.
Yeye atajua namna gani ya kuwatumia na namna gani wataweza kumsaidia kwenye namna ambavyo wa kuirejesha timu kwenye ubora wake ambao imeupoteza kwa muda mrefu.
Yes.
Sasa anapopata wachezaji ambao hakuwa
Akiwahitaji.
sasa inakuwa ni tatizo jingine ambalo anakuwa wamemuongezea yeye, lakini wao wanakuwa wamekaa pembeni kumtazama. Kwa hiyo jambo zuri ambalo kalifanya ni kwa upande wake kuamua kama kocha, kwa sababu kocha ana ethics.
Okay.
Tunasema kwamba ana sheria zake, ana misimamo yake.
Yes.
Kwa hiyo kocha hawezi kupangiwa nani anatakiwa asajiliwe kwenye klabu kwa mujibu wa mahitaji yake, kwa mujibu wa mipango yake na program zake ambavyo anakwenda kuzifanya kuelekea msimu. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba Simba wanasajili kwenye mahitaji na Yanga ya
Ya mwalimu. Okay. Sawa. Bwana Simba wamemtambulisha Anthony Mligo ambaye alikuwa Namungo msimu uliopita, tulishuhudia kiwango chake, tulishuhudia pia uchezaji wake, na wamemtambulisha yeye kama mbadala wa mchezaji ambaye alikuwa anatajwa sana kwamba ameshamalizana na Simba, kwa maana Miraji Abdallah, ambaye Miraji Abdallah yeye baada ya hapo akatimkia Dodoma Jiji na wamemtambulisha.
ndio Dodoma Jiji ya.
Sasa tuangalie hapa kwa upande wa Anthony Mligo, ni kitu gani ambacho Simba itafaidika naye, lakini pia yeye kwa uwezo wake ambao anao, unadhani sasa ni mchezaji sahihi wa kwenda kucheza eneo lile, au unaamini kwamba Simba itapata kitu ambacho inakihitaji kutoka kwa Anthony Mligo, ukiachana ukikompea na mabeki wengine ambao wameachwa ikiwemo Miraji Abdallah pia?
Kwa namna ambavyo alivyo Anthony Mligo ukimlinganisha na Mohamed Hussein, kuna vitu kama vichache ambavyo wanatofautiana, lakini kuna namna ambayo pia wanaendana.
Yes.
Cha kwanza, Anthony Mligo kwa aina ya mabeki wa pembeni, huyu ni inverted, kwa maana ya kwamba ubora wake zaidi kwa namna ambavyo anaweza kuwa anashambulia, unamuona akienda mbele kwa namna ambavyo anakuwa anapiga pasi fupi fupi kwa karibu karibu, kwa kutengeneza combination play.
Yes.
Kwa maana hiyo kuna kiungo ambaye anaweza akatoka ndani na kwenda kutengeneza ukaribu na Anthony Mligo na akaanza kupiga pasi fupi fupi.
Yes.
Na ubora wake tunasema inverted kwa nini? Kwa sababu ana uwezo wa kupiga hizo pasi au akadribble mpira kutoka pembeni na kuingia ndani ya box la mpinzani. Mara nyingi pia Mohamed Hussein hicho kitu amekuwa akikifanya, ametuonyesha kwa standard kubwa kwenye mechi ya Burkina Faso dhidi ya Tanzania, ya alituonyesha hicho kitu na akaenda kufunga goli.
Akiwa na timu ya taifa, yes.
Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo wanaendana, lakini moja ya vitu ambavyo wanatofautiana hawa wachezaji wawili, Anthony Mligo kwa sababu huyu ni inverted,
Yes.
Mohamed Hussein sometimes amechanganya hivyo vitu viwili, ni inverted pia muda mwingine ni wide playmaker, kwa sababu ana uwezo wa kufanya vitu vitokee pembeni mwa uwanja.
Okay.
Vitu gani vinatakiwa vitokee? Ni kupiga crosses zenye uhakika.
Okay.
Ubora wa Mohamed Hussein kwa namna ambavyo ana uwezo wa kupiga cross unajulikana. Kuna cross zingine ambazo anapiga hazihitaji hata mguso kukua goli.
Okay.
Yeah, ana uwezo wa kutengeneza cross zenye madhara kwa timu pinzani, lakini Anthony Mligo moja ya udhaifu wake anakosa hiyo power kwenye miguu ya kudeliver hizo cross ambazo zenye uhakika wa kiasi hicho ambacho kimekuwa kikitolewa na Mohamed Hussein ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo ni moja ya weakness kubwa ambayo inaonekana kwa Anthony Mligo.
Okay.
Anakosa ile lower power ambayo kwenye sayansi ya michezo tunasema hii lower power inapatikana kwenye miguu yake, ambayo inaweza kudeliver ile powerful crosses ambazo zinaweza kutengeneza nafasi kwa washambuliaji kufunga magoli. Lakini moja ya vitu ambavyo wanaendana zaidi ni kiulinzi.
Okay, kwenye jukumu lao, jukumu mama.
Jukumu mama sasa, ukija kwenye jukumu mama, kwa sababu kama vimo wanalingana hivi, ya vimo wanalingana.
Vimo vinalingana.
Kwa hiyo kwenye namna ya principle ambazo nimewaona wakifanana zaidi kwenye namna ya kukaba, wote wanaingia uvunguni vizuri, wanafanya sliding tackle vizuri, wanajua kupokonya mipira kwa kutumia sliding tackle.
Yes.
Kwa hiyo ni moja ya wachezaji ambao wanajua zaidi kulinda. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo wana uwezo wa kufanana, lakini kuna vitu ambavyo wanatofautiana kama nilivyoeleza.
Umri wa miaka 18, anakwenda kuvaa viatu vya mchezaji ambaye amefanya makubwa sana, nahodha mwenye mafanikio zaidi ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Ndio.
Kwa upande wako, kwa umri wake na namna ambavyo tumeona Simba, yani treatment ya wachezaji wazawa kwenye kikosi cha Simba Sports, ukiangazia wachezaji kama kina Ladack Chasambi, kina Edwin Balua, walikuwepo kina Adam Salamba, walikuja wakiwa vijana na walikuwa na vipaji vikubwa, lakini wengi wao wameishia kukosa nafasi.
Ndio. Ndio. Wameishia kupotea ya.
Mchezaji ambaye bado yupo ni Ladack Chasambi hivi sasa.
Ndio.
Sasa ameongezeka tena Anthony Mligo mwenye umri wa miaka 18. Kwa upande wako sasa unaamini kwamba kwa umri wake anaweza akaaminiwa akawa anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports ambayo ina malengo makubwa tofauti na ina malengo makubwa zaidi kimataifa pamoja na ndani?
Tunaweza kulielezea hili kulingana na mahitaji ya timu. Timu wanahitaji nini?
Beki wa kushoto.
Yaani wanahitaji mtu ambaye hawahitaji kumsubiria. Hawahitaji muda wa kumpa kwamba anahitaji kudeliver baada ya muda fulani.
Labda baada ya misimu miwili.
Yeah. Kwa hiyo Anthony Mligo yuko kwenye mtego mgumu sana. Kwa hiyo kama yuko kwenye mtego, anahitajika kuwa matured haraka sana.
Sawa sawa.
Anahitajika kukaa chini na kujua kwamba Simba wanahitaji nini kwa kipindi hiki. Na ninatakiwa kudeliver nini kwa kipindi hiki.
Sawa.
Sasa hapo ndipo atakuja kufanya vitu sahihi ambavyo Simba wanavihitaji. Na mbaya zaidi, katika standard ambayo au uwezo ambao ameutoa Mohamed Hussein kwa muda mrefu ndani ya kocha Simba, naamini kila mchezaji atakayekuwa assessed, kwa maana ya kwamba atakayekuwa evaluated, watatumia uwezo ambao ya ile standard ya Roy set.
Watumia ile benchmark ya Mohamed Hussein.
Kila kitu watauliza kwa nini hakabi kama Hussein, anafunga kuliko Hussein, anafanya hiki kuliko Hussein.
Okay.
Yani kila kitu atatajiwa kulingana na Hussein.
Na mtangulizi wake.
Ya, sasa moja ya vitu ambavyo anahitajika kuvifanya ni kukaa chini na kujaribu kuwaza na kutatua kwamba Simba wanataka nini, kwa sababu Simba wahitaji mtu ambaye anakwenda kujifunza, wahitaji mtu ambaye anakwenda kutafuta muda zaidi ili aweze kudeliver ambacho anakitaka. Wanataka mtu ambaye atakwenda kudeliver mapema zaidi ili kuwasaidia kuondokana na hiyo adha ambayo labda itakwenda kuonekana baada ya Hussein kuondoka.
Kwa hiyo kiufupi unaamini kwamba ule mzimu wa Mohamed Hussein au kile kivuli cha Mohamed Hussein kitakuwa kinamtesa.
Bado utakuwa unaishi. Yani sio tu namtesa Anthony Mligo.
Hata mashabiki pia.
Yani ule mzimu utakuwa unaitesa ile nafasi, kwa ujumla unatesa na timu kwa ujumla.
Kwa ujumla. Okay.
Kwa hiyo kuna majibu ambayo yatatoka msimu utakapoanza, kwamba Simba wameleta dawa sahihi au bado wana kazi ya kufanya kuziba pengo la Mohamed Hussein.
Okay.
Sawa, kwa hiyo Mohamed Hussein yeye ameenda Yanga na tunafahamu Yanga pale tayari Chadrack Boka ameshajihakikishia nafasi ya kuanza na hiyo ilikuwa chini ya kocha Hamdi Miloud, lakini kuna vitu watu wengi wanaamini kwamba Mohamed Hussein anakwenda kupenya moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga kwa sababu ya uwepo wa Chadrack Boka.
Ndio. Ndio.
Unaiona nafasi ya Mohamed Hussein ikienda kupatikana kiwepesi kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa, maana ametambulishwa jana na anapaswa aende Yanga.
Ndio.
Sasa pale Yanga unaiona nafasi yake ya kwanza ikipatikana kiwepesi mbele ya Chadrack Boka?
Cha msingi cha kwanza ni kuangalia approach ya Yanga, utamaduni, falsafa ya soka lao.
Yes.
Unamuona Mohamed Hussein akiingia kwenye hii falsafa? Jibu naona ni ndio.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu Yanga wanahitaji zaidi watu ambao wanapika vitu kutokea pembeni mwa uwanja. Ukitazama Mohamed Hussein huyu ni wide playmaker.
Okay.
Kama vile ambavyo nimesema ubora wake ni namna ambavyo ana uwezo wa kudeliver cross bora, cross zenye quality ya kwamba zinaweza zikatoa opportunity rahisi kwa washambuliaji kama Clement Mzize, Andy Boyeli na Celestine Ecua kumalizia tu pasipo kupata shida kweli kweli.
Yes.
Sasa moja ya kitu ambacho pia ni kinaendana na Chadrack Boka, ana uwezo wa kudeliver hicho kitu.
Yes.
Sasa Chadrack Boka naye ana uwezo wa kutoa hizo cross za kuzalisha mabao. Tena ubaya zaidi, Chadrack Boka anatoa cross zenye power, cross ambazo hata mlinzi wa klabu wa timu pinzani anapoigusa anaweza akajifunga.
Okay. Anaweza akajifunga pia.
Lakini moja ya kitu ambacho kinakuwa ni opportunity kwa Mohamed Hussein ni kuwa inverted.
Okay.
Chadrack sio mtu ambaye anaweza kuingia kwenye box akiwa na mpira na kudeliver kitu kingine kama kufunga magoli au kutengeneza penalty.
Kwenye box akiwa na mpira. Okay.
Mohamed Hussein hicho kitu anakiweza.
Sawa sawa.
Kuna wachezaji ambao wenye ubora mkubwa zaidi kwenye kupigiana zile 1-2, tunasema war passes, nipe nikupe.
Yes.
Clement Mzize anaweza hilo jambo.
Pacome Zouzoua, Max Nzengeli pia.
Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, nimemtazama pia na Celestine Ecua, naye anaweza hilo jambo. Kwa hiyo kama ukiwa na mlinzi kama Mohamed Hussein ni rahisi sana kudeliver hicho kitu.
Okay.
Kwa hiyo hapo mimi naamini ni mchezaji atakayechaguliwa baina ya hao wawili itadetermine tu kwamba Romain Folz atakuwa anataka acheze vipi siku hiyo.
Okay.
Yeah.
Lakini kwa falsafa ya Yanga, maana wanasema kwamba ile kuna ule utamaduni wao, maana hata walimu wanaotafutwa pia ni walimu ambao wanaendana na utamaduni wao au falsafa zao.
Yeah. Na falsafa na desturi yao.
Kwa maana hiyo huyu kocha aliyekuja kwa maana Romain Folz hatotofautiana sana na mtangulizi wake ambaye ni Miloud Hamdi ambaye alikuwa anapenda sana soka la kushambulia.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwenye soka la kushambulia ambalo Yanga wameliasisi kwa miaka ya hivi karibuni, wanashambulia kama nyuki.
Ndio.
Unamuona Mohamed Hussein akiwa na faida kubwa au Chadrack Boka na faida kubwa kwenye soka la Yanga la miaka ya hivi karibuni ambalo ndo wanaenda nalo kama utamaduni wao?
Namuona kiushambuliaji Mohamed Hussein akiwa na faida zaidi kuliko Chadrack Boka.
Kuliko Chadrack Boka. Kwa hiyo unaungana na wale mashabiki ambao wanaamini kwamba nafasi ya Mohamed Hussein pale kwenye kikosi cha Yanga iko wazi.
Yeah, kwa sababu kwanza kwa kasi yake ambayo alionayo, kwa namna ambavyo anaweza kuwa na timing nzuri katika matukio haya mawili ya kushambulia
Iko. Okay. Na kuna kukaba.
na kukaba. Lakini pia vile vile ana uwezo wa kutokea pembeni
Na kuingia ndani ya box.
na kuingia ndani ya box.
Sawa. Sasa ndani ya misimu 11 ambayo ameitumikia Simba.
Ndio?
Kuanzia ndani ya miaka 11, maana misimu nadhani ni misimu 10 hivi.
Yeah.
Ndani ya miaka 11 ambayo ameitumikia Simba kuanzia mwaka 2014 mpaka 2025, Mohamed Hussein alikuwa ni mchezaji ambaye kwenye ile nafasi anajinafasi peke yake.
Yeah.
Kwa maana wamekuja wachezaji wengi lakini hakuna aliyefanikiwa kuchukua nafasi mbele yake.
Ndio, ndio.
Mchezaji pekee aliyejaribu jaribu kupata nafasi mbele yake alikuwa ni Asante Kwasi.
Asante Kwasi.
Bila shaka unamkumbuka. Asante Kwasi ndio alikuja akajaribu akapush kadri ya uwezo wake akapata nafasi ya kwanza mbele ya Mohamed Hussein, lakini baadaye Mohamed Hussein akarudi kwenye nafasi yake na imekuwa hivyo miaka yote mpaka anaondoka Simba.
Mpaka anaondoka, ndio.
Tunaweza tukasema kwamba kule Simba hakufanikiwa kupata challenge, hakufanikiwa kupata mtu wa kumchallenge.
Kupata challenge ya.
Msimu huu wanakwenda kuanza na Chadrack Boka ambaye ameshajihakikishia namba, lakini pia Nickson Kibabage yupo kwenye eneo lile.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mohamed Hussein atarajia ushindani wa kutosha kwenye kikosi cha Yanga tofauti na ilivyokuwa Simba, au hata hao waliopo si Yanga bado hawezi kumpa upinzani Mohamed Hussein.
Kwa namna ambavyo mambo yalivyo hivi sasa, Mohamed Hussein mara nyingi alikuwa akikutwa zaidi kwenye nafasi kwamba yeye ndo anakuwa mchezaji namba 1.
Yeye ndo yupo ambaye yupo.
Yeah, lakini awamu hii yeye ndo anaenda kukuta watu.
Ameenda amewakuta watu.
Kwa hiyo anatakiwa kutuonyesha kama vile ambavyo alitakiwa kutuonyesha kwamba ana uwezo wa mtu akaja na asipate namba mbele yake. Lakini awamu hii anatakiwa kwenda kutuonyesha kwamba ana uwezo wa kumkuta mtu kwenye nafasi na yeye akachukua nafasi yake.
Kwenye nafasi na akamtoa.
Sasa hili ni jambo jingine ambalo anakwenda kutuonyesha kwa mara ya kwanza.
Sawa sawa.
Kashatudhibitishia mengi hapo nyuma, lakini hili atakwenda kulionyesha kwa mara ya kwanza. Lakini kulingana na ubora wake, naamini hili anakwenda kulifanya pasipo tatizo lolote.